Tunaanza leo na Daniela. Karibu.
Mimi nilichojifunza siku ya leo ni kwamba tusiwafanye wazazi wetu watulaani katika maisha yetu, yaani tunatakiwa tuwafanye wawe happy kila muda. Na Mungu atusaidie. Ninachoomba ni kwamba Mungu anisaidie niweze nikafanya yote.
Rain,
Kuwatii wazazi wanachokuambia.
kwa mfano.
Kwa mfano, anakuambia ukaoshe vyombo na ukaandike homework
Sawa.
na kuandaa nguo za shule.
Sawa. Na vingine ambavyo mama au baba anavizungumza ambavyo unatakiwa kumtii ni kama
Kuelewa darasani.
kingine.
Kufua nguo.
Sawa. Yote hayo baba anaelekeza na mama kufua nguo. Ukiambiwa ukafue unatakiwa ukafanyeje? Ukiambiwa ukaoge unatakiwa kufanyaje? Renwilda, what have you learned from our today message?
Respect.
Okay, basi Melinda, ulichojifunza?
To listen mom and daddy.
Okay, to listen to mommy and daddy. Darlene?
Mi nimejifunza kuwa kunaleta faida nyingi ukiwasikiliza wazazi wako, kwa sababu haitojalisha ukiwa mkubwa utakuwa na hela una hela kiasi gani, ila wazazi wako ukiwa haujawatii wazazi wako tangu ukiwa mdogo, wazazi wako watakupa laana. Ila kama ulikuwa unawatii, unafanya kama walivyokuambia, maisha yako yatakuwa mazuri hata Yesu atakaporudi.
Sawa. Sawa. Vanessa?
Mimi nilichojifunza tuwe watiifu kwa wazazi. Naomba Mungu atusaidie tuwe watiifu.
Amen. Mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nimejifunza kuhusiana na kuwatii wazazi, na neno moja nililolishika ni kwamba pia tunatakiwa kuwatii wazazi katika Bwana.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kweli tunapaswa kuwatii wazazi, lakini mzazi ambaye anakuambia vitu vya kufanya tofauti na neno la Mungu pia hupaswi kuvifanya. Biblia inasema watii katika Bwana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajua kabisa kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Kinachokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, basi muombe Mungu akupe hekima, kwa sababu pia hatupaswi kuwa wakaidi kwa wazazi wetu. Lakini kuna wakati tunapaswa kuwa wa hekima. Kuna sehemu mchungaji aliongea akasema unatakiwa kumwendea mzazi kwa hekima, kumkosoa kama unapotaka kumkosoa, kumrekebisha pale ambapo labda inatokea mzazi anachokutaka kukifanya.